Ikiwa ni siku chache zimepita toka kufungwa kwa barabara ya Mwembeladu hadi Amani ili kupisha mradi wa mtaro wa maji taka unaochimbwa kutoka Sebleni, hali iliyopelekea usumbufu wa usafiri na wafanyabiashara kutopata mauzo mazuri katika maeneo hayo. Zanzibar24 ilifunga safari hadi katika maeneo hayo na kuongea na baadhi ya wananchi, ambapo walionyeshwa kutofurahishwa na kitendo hicho na kuiomba serikali iwatizame kwa jicho la huruma.
Kiukweli hivyo wanavyotufanyia serikali si vizuri, kwa sababu kabla ya kukata hiyo barabara ilikuwa tuwekee barabara nyingine, tunapata shida saizi. Abiria unachukua mjini unakuja kuwashusha hapa, na wengine wachukuliwe Kwereko washushwe pale ziwatue.
Kweli mpaka sasa hivi ni tabu sana, kwa sababu hata mauzo tofauti na mwanzo, na sasa hivi tunapata tabu hata watu kupita hivi, biashara zetu zinakuwa ngumu sana kutoka.
Maoni yangu kwamba hawa China watufanyie miundombinu ya kupita ambao raia wasipate tabu na sisi tusipate tabu wenye magari. Nafahamu? Watufanyie hapo njia za chochoroni, watutie fusi, tufanye nini tupate kupita. Kwa sababu mtu anaweza kutoka kule aje zake huku apande gari, na kati ilikuwa gari anachukua pale aje zake kwa safari yake. Ndio sio bana. Lakini sasa inabidi aifuate gari huku. Sisi tukifanyiwa hata njia ya ndani tupite hapo, sisi tutapita. Hatujui tubuni wapi hapa. Tazama hapa kutoka, tukipita hapa tutapita wapi hapa? Kama gari yangu mimi tazama ile nikipita hapa mimi itapita ile.
Zanzibar24 iligeuza upande wa shilingi kwa kuwatafuta wasimamizi wa mradi huo na kuongea nao, ambapo waliwataka wananchi kuwa na uvumilivu kwani njia hiyo imefungwa kwa ajili ya usalama wao.
Kwamba wananchi tunaomba kwamba wasilalamike kuhusiana na kufunga barabara. Ufungaji wa barabara ni kwa usalama wao wenyewe, sio kwamba labda kwa faida yetu sisi, hapana. Sisi tumefunga barabara kwa ajili ya usalama wao, kwa sababu huu mtaro ni unaenda kina kirefu chini, halafu kuna uwezekano hata kama gari kubwa zinapita mtaro ukaleta madhara kwa watu, kwa gari zao, kwa usafiri wao, wakapata ajali. Kwa hiyo tumefunga barabara hii kwa sababu yao wenyewe, kwa sababu kuna magari makubwa yanapita, kwa hiyo yanaweza kaleta shida. Kwa hiyo wananchi naomba wawe wapole kwa hili. Hii barabara hatujui kwamba itakuwa ni muda gani, lakini tulikuwa tunaomba kwamba wawe tu wavumilivu mpaka pale barabara itakapoisha, kwa sababu kama hivi kuna mvua zinaweza zikaja zikazuia ujenzi. Kwa hiyo kuna vipingamizi vingi tunavyokutana navyo kwenye kazi hii. Kwa hiyo wawe wavumilivu mpaka watakapoambiwa tu kwamba huu mtaro tayari umeisha na barabara itaanza kutumika. Kwa hiyo kama kuna mita 8 chini, kwa hiyo ni kina kirefu sana. Hata hivi vyuma tunavyopiga kwenda chini unakuta saa nyingine vinapelea, havifiki kabisa kwenye ile mita inayotakiwa. Kwa hiyo sisi tunachoomba kwamba wawe wavumilivu wananchi, tushirikiane pamoja, hii kazi iende vizuri. Maeneo haya tulipo sisi hakuna njia mbadala, kwa sababu kuna mitaa kila mahali. Kwa hiyo hakuna barabara ambayo ipo karibu kusema kwamba inaweza ikatengenezwa. Kuna njia ndogo ndogo ambazo Vespa zinaweza zikapita, lakini gari kubwa wanajua wenyewe, kutokana mimi hapa sio mwenyeji sana, lakini wenye magari wanajua njia zao za panya wanakopita pembeni pembeni.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, Kulike na kucomment Zanzibar24 kwa habari na matukio.